Dear listener, today in our show, we have Samuel as our visitor, and he'll tell us more about him, where he's coming from, and what has brought him here as well. Now, welcome, Samuel.
Yeah, thank you so much.
Tell our listener what's your name, where you come from.
Yeah, my name is Samuel Kamanza. I'm doing food and beverage. I'm at ICS College. Na mimi ni mzaliwa Mombasani, natokea Mombasa.
Wow.
Yeah.
And all the way from Mombasa to Kisumu.
Yeah, nitoka Mombasa na nimeamua tu nije zangu Kisumu. Imagine from Chekechea,
Mm.
lunch in Mombasa, nursery, primary, high school nimefanya visanga kwa high school kama tatu, angalau kidogo nitolewe coast, but still nikamalizia Mombasa. So nikaamua this year I have to come to Kisumu.
Mm.
Yeah, na yeah, I was in climate.
You have a change in climate. So haswa nini ilikufanya, nini ilikubidi ukuje tu Kisumu? Ni nini ilikuingilia kwa akili?
Kilichonifanya nije Kisumu ni mambo mengi sana.
Mhm.
Jambo la kwanza, kuna vitu vingi vyenye Kisumu iko navyo ambavyo Mombasa kidogo hakuna.
Mm.
Mi nafikiri kama ningeendelea kusoma Mombasa, basi nisingejua Lake Victoria kwenye iko. Alafu nilikuwa nataka samaki pia, maji fresh.
Aha.
Ikabidi nije zangu huko. Sasa kuna vitu vyenyewe vyanitatiza.
Now, mhm,
Unajua kuna wanaume wenye huwa wanapata shida, na kuna ino advice nilipata kutoka kwa one of the hottest radio presenter, na alishauri wanaume akawaambia, wakati wafata msichana umemchumbia, sio?
mhm,
Na umemwelezea ya kwa wampenda na wataka kidogo muwe na mahusiano, alafu mwisho wa siku akuuliza are you single?
mhm, mhm,
Alitoa ushauri akasema, akikuuliza hivyo we mwambie tu ushaona mtu akienda nunua nguo wakati uko uchi.
mhm. Dozi hiyo, dozi kamili eh?
Yeah. Dozi kamili wamuuliza tu ushaona mtu akinunua nguo wakati uko uchi?
Mhm. Sasa usimwambie oh niko single, oh niko married, oh divorce, oh sijui nini.
Sijui oh niko single, unajua utakuwa danganya.
Eh.
Muuliza tu ushaona mtu akinunua nguo akiwa uchi, jibu atakuwa nalo. Alafu pia nakumbuka kuna kitabu kimoja nilikuja nikakisoma, although sikumbuki ni kitabu gani.
Mm. Mhm.
Hicho kitabu kilinifunza kwa sio vizuri kudharauliana.
Yeah, uh-huh.
Yeah, kwa hiyo kuna kitabu kimoja chenye kilikuwa chazungumza story fupi tu ya panya watatu, panya rats, panya wenyewe wawili wa kiume na mmoja wa kike walikuwa wanashindana ubabi, wanashindana kuonyesha kati yao watatu ni nani mwenye akili sana kuliko mwingine.
Rats, uh-huh. Mhm. Mhm. Mhm.
Hasa panya mmoja wa kiume akasema kuwa mimi hapa ndo mwenye akili kwa sababu nilikula chakula kilichokuwa kimekuwa sumu takriban kilo 1 na hata sikufa.
Uh-huh. Uh-huh.
Yule wa pili mume, panya mume, naye akasema mimi hapa bana ndo mwenye akili kwa maana nilipita na nyama tano zilikuwa zimewekwa kwenye mitego, nyama tano na sikushikwa na mtego hata mmoja.
Uh-huh. Ah.
Lakini wale wawili wakamdharau yule msichana, akadhani hana kitu cha kuongea.
Uh-huh.
Lakini yule msichana akasema hehe, mimi hapa ndo mwenye akili.
Mhm.
Akaulizwa kivipi?
Yeah.
Akasema muona hino mimba nilionayo ni ya paka. Panya wenzake wakashangaa, ha, ulitiwa mimba na paka hakukula.
Eh?
Unaona bana, hiyo ni kitu nyingine chenye kilinifunza kuwa sio vizuri kudharau mtu
Uh-huh. Si vizuri haswa kudharau mtu, mpenzi msikilizaji. Vile vile unavyosikia kutoka kwa Samuel, anatueleza jinsi tunaweza ishi katika vitongojini vyenu kwa upendo na usimdharau mwenzio, usimdharau jinsi unavyomuona.
kabisa. Ndio, naam, naswa kabisa kabisa. Alafu pia nilikuwa na ushauri kwa vijana wengi.
Sasa
Unajua kuna challenges zenye huwa tunapitia, na tukipitia zile challenges baada ya kuwa tushazipita, sidhani kama ni vizuri tujiulize maswali kulipotoka, ni nani alitusababisha kuingia katika challenge ile, bali tufurahie kwa kuwa tumepita hilo jaribio na tuangalie yale yanayotukumba, kwa sababu bwana, kuna hadithi fulani fupi ya mfalme aliyetangaza Kumpatia shujaa mtoto wake, binti wake wa kipekee, samahani, na pia nusu ya mali alizokuwa nazo.
mhm,
Lakini alikuwa na mtihani mmoja, alisimama ng'ambo ya pili ya mto fulani uliokuwa umejaa mamba na viboko, na wale watu waliokuwa wako tayari kwa shindano hili walikuwa wamesimama upande mwingine wa ng'ambo hiyo ya mto.
Mhm.
Mfalme akapiga kelele akasema, yoyote atakayevuka huno mto kwa kuogelea, akifika upande huno, basi nitamkabidhi binti yangu wa kipekee na nusu ya mali nilizonazo.
Mhm.
Kwa bahati mbaya, wajua wale wenye viherehere, watu wa mbele mbele, kana kwamba ni mfuko wa shati.
Yeah.
Mmoja bana, kwa bahati mbaya akasukumwa pale ndani bila kujua alimsukuma nani.
Uh-huh.
Kwa uoga akapiga maji na nguvu, mamba akaangalia na vitupa ngumi pale, wakaogopa, akavuka salama, akavuka salama.
Mhm. Akavuka.
Alivyofika kule bana, mfalme alikuwa na wasiwasi, nimpatie binti yangu tena mali zangu hivi hivi tu.
Mm.
Bwana yule akaenda akamshika matai yule mfalme akamwambia, sitaki upumbavu, nataka uniambie alinisukuma pale ndani ni nani.
Sasa yule
Akataka kujua tu ni nani aliyemsukuma pale ndani, hakuwa na haja na mali.
ambaye
Unaona bado.
Mhm.
Sasa sio vizuri kufanya jambo kama hilo. Yeah.
Yeah, so let me ask you.
Naam.
In life, maybe the other person alisukumwa, si ndio?
Ndio, ndio.
Na ingawa alisukumwa, alipata ule ujasiri akavuka ng'ambo.
Ndio.
Haswa haikuwa ujasiri wake, ilikuwa uoga, lakini kwa uoga wake ujasiri ulitokea ndani ya uoga, na mamba wakaona, ah, huyu bwana sio mtu wa kawaida,
Ilikuwa uoga. Ndio. Haswa. Ndio. Nani akasema huyu bwana sio wa kawaida. Wakahepa.
wakahepa.
Na jamaa akavuka salama.
So this tries to tell us that out of our fears we can succeed.
Yeah. Yeah, we can succeed.
Out of our fears we can find our success.
Definitely.
That's what I've learned from that your story.
Yeah. Na baada ya hapo hakuna kurudi nyuma.
Hakuna kurudi nyuma, lazima uende upate target yako, lazima utoe goli yako, lazima upate target yako, ufike destination.
Ndio. Ni kabisa, lazima upate target yako. Kabisa.
Sawa sawa. Now, dear listener, we are breaking shortly, and when we'll be back, we have something good, something nice. Thank you.